Safari uliyoanzisha baada ya kumpokea Yesu haikuwa safari ya kawaida, haikuwa safari ya kawaida, ila wewe ulipopokea uliambiwa imekwisha. Hapo tu ndo ulipigwa na kitu kizito. Imekwisha kuwa mtumwa, imekwisha hautokuwa gizani. Ila kazi ya kutokuwa mtumwa na kutokuwa gizani ni maamuzi yako sasa uliyempokea Yesu, kuelewa namna gani ya kutokuwa katika giza na kutokuwa katika utumwa. Watu wengi wameokoka but they are still there. They are slaves. Kwa sababu gani? Hawakuelewa walichokipokea kwenye maisha yao. And that's why adui anawatumikisha, sababu anajua. Na adui anajua mahali pa kupiga, kwa sababu anakujua moyo wako. Na unasema mimi hapa na moyo mdogo, siwezi kupokea mambo mimi na moyo mdogo. Anajua hiyo ndo mbinu ya shetani. Kashajua utasemaga tu, mimi siwezi kusamehe. Hey, baka unajua mimi hapana, hapana. Anajua na yeye alishaona kwamba huwezi kusamehe, ndio maana anakupiga na mambo mazito ili uendelee kuwa shimoni kwenye kutokusamehe kwako. Sio, unanielewa?